Takwimu tulizonazo tunakadiria takriban asilimia 35 mpaka 40 ya base ya viwanda itoke katika bonde hili. Na nadhani itakuwa zaidi. Ukisoma ile taarifa ya juzi iliyotoka ya Household Budget Survey, I think it's bigger than this. Base kubwa ni zaidi ya theluthi moja katika nchi nzima, viwanda vinatarajiwa vitoke katika bonde hili la Wami Ruvu. Muendelee kufanya utafiti juu ya uwepo wa vyanzo vingine vya maji, na hatujawekeza vya kutosha kwenye kutafuta maji chini ya ardhi. Hii ni eneo ambalo kwa kweli bado tupo dhaifu, na ni muhimu sana mabonde yetu yatusaidie kufanya utafiti wa vyanzo vya maji chini ya ardhi, ili tuweze kusupplement vyanzo ambavyo tunavyo.
Lakini uchafuzi wa hiyo rasilimali za maji ambazo tunazo katika maeneo mbalimbali, na mfano tukiangalia tuna ongezeko la mifugo katika maeneo mbalimbali ya bonde letu, lakini pia tuna mito kujaa mchanga. Kwa mfano mto pale Dumila ukipita kuna mto Mkundi ambao ni tawi la mto Wami, na mto Wami wenyewe katika maeneo mbalimbali umepoteza mwelekeo kwa sababu ya mchanga. Yote hiyo inasababishwa na shughuli za binadamu ambazo hazijadhibitiwa vizuri.